Karibu sana, hii ni Shajara, tukujuze mengi, na kama ambavyo tulikugusia hapo awali, tunaangazia ama tunafanya tathmini ya kampeni za uchaguzi nchini Kenya zikiwa zimesalia siku kadhaa tu kufikia siku yenyewe ya uchaguzi ambayo itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi ujao, mwezi wa 8.
Naam, na tutazungumza na baadhi ya wagombea na vile vile chambuzi, kupata uchambuzi wa kile ambacho kinaendelea nchini Kenya hivi sasa. Na leo ni tarehe 26, siku ambayo unatarajiwa kufanyika mdahalo wa wagombea urais. Tukumbushe kwamba wagombea ni wanne, Dr. William Ruto ambaye anatokea muungano wa Kenya Kwanza, kile vile vile Raila Odinga ambaye anatokea Azimio la Umoja na George Wajackoyah ambaye anatokea chama cha Roots na vile vile David Mwaure ambaye anatokea chama cha Agape, na wote hawa wanawania kushika usukani wa kuongoza Kenya katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Na taarifa za awali ambazo zilitoka hivi karibuni ni kwamba secretariat ya Raila Odinga, secretariat ya campaign ilitangaza mgombea wao kutoshiriki katika mdahalo huu ambao utafanyika leo, na tutajua pia mpaka sasa ratiba ya mdahalo iko vipi na maandalizi yakoje, kile vile vile kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika majukwaa mbalimbali ya kampeni huko nchini Kenya. Na tutazungumza hapa na moja ya wagombea vijana ambaye yupo katika chama cha ama muungano wa Azimio ambaye ni anatoka katika muungano wa Kenya Kwanza ambaye ni Kennedy Odweo na vile vile Ruth Ambogo ambaye ni mwanasiasa upande wa Azimio, vile vile mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye pia ni mwandishi wa habari mkongwe nchini Kenya, Francis Mutegi. Muda si mrefu tutaungana nao hapa mambo yatakapokuwa tayari. Tunakukumbusha tu kwamba zimesalia siku chini ya 12 kuelekea uchaguzi wenyewe ambao utafanyika huko nchini Kenya, na bado kama takriban majuma mawili hivi kuweza kuingia debeni, wenyewe wa Kenya wanaita hivyo, na tutakujuza kinagaubaga kile ambacho kinaendelea. Lakini kabla ya kuingia kwenye mjadala huu, wakati huu ambao inatimia saa 2 kamili, tufahamu taarifa mbalimbali ambazo zimetokea ndani na nje ya nchi, alafu tutarejea hapa kuendelea na mjadala huu. Na kama tulivyokutambulisha hapo awali, tutazungumza hapa na baadhi ya wanasiasa ambao wanatoka katika kambi mbili ambazo zinawagombea vinara kwenye uchaguzi huu, kambi ya Azimio yenye muunganiko wa vyama mbalimbali ikiwemo Jubilee kwa kiasi kikubwa na wanasiasa wengine mashuhuri, chama cha KANU vile vile ambacho ni cha Gideon Moi, lakini vile vile muungano wa Kenya Kwanza ambao una vyama mbalimbali kama vile UDA ambacho ni chama cha Dr. William Ruto. Vile vile wapo wanasiasa wengine kama vile Musalia Mudavadi kutoka ANC, lakini pia Moses Wetangula kutoka Ford Kenya. Na hawa tunakumbuka ni wanasiasa mashuhuri, wanasiasa wa muda mrefu ambao miaka ya nyuma walikuwa wanaunga mkono vuguvugu la upinzani, na wakati huo mgombea akiwa ni Raila Odinga. Na sasa tutafahamu hatua iliyofikia mpaka hivi sasa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi huu. Kama tulivyokuambia, leo ni siku ya kukutanisha wagombea urais kwenye mdahalo uliokuwa umepangwa, licha ya kwamba Raila Odinga hatoshiriki, lakini tunaambiwa kwamba ratiba iko kama ilivyopangwa. Na tukutambulishe wageni ambao tutakuwa nao katika mjadala huu. Francis Mutegi, mhariri wa NTV ya Kenya. Francis Mutegi, kama uko tayari, karibu sana. Lakini Kenneth Odweo ambaye ni mwanasiasa upande wa Kenya Kwanza, kama yuko tayari, karibu sana Odweo.
Asante ndugu.
Vile vile Ruth Ambogo ambaye ni mwanasiasa upande wa Azimio, ni pia mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa, naye atakuwa tayari muda si mrefu. Lakini kwa sasa tuanze na Kenneth Odweo. Kinaambia pia Francis Mutegi yeye yuko tayari. Francis, kama unanisikia, karibu sana.
Niko mzima, nashukuru mkuu na kupata vizuri.
Asante sana. Na napenda pia tuanze na wewe kwanza, utupe taarifa muhimu ya hatua zilivyofikia. Leo ni siku ya mdahalo ambao ulipangwa. Raila alisema hatoshiriki. Vipi mdahalo uko pale pale?
Kuambatana na mipangilio ya baraza linalopanga shughuli hii ambalo linajumuisha baraza la wahariri nchini Kenya, yani Guild ya uhariri katika vyumba tofauti vya habari. Bila shaka baraza kuu ama tuseme baraza linalosimamia vyombo vya habari kote nchini ambalo ni baraza la kiserikali, kadhalika wadau wengine ambao ni wamiliki wa vyombo vya habari na wahusika wa njia tofauti katika shughuli hii ya uchaguzi wapo katika mipangilio ya kuandaa mdahalo wenyewe, na wamesema kwamba licha ya Raila Odinga kutishia kwamba huenda asishiriki, pana sababu zozote za kuendelea kujipanga na kuandaa mambo ambayo walikuwa wamepanga. Kwa hivyo mdahalo ungalipo.
Sasa na itakuwaje sasa ikiwa Raila hatoshiriki mdahalo na alisema kwamba atakuwa kwenye mkutano ambao utarushwa ambapo wapiga kura watakuwa wanauliza maswali na watakuwa wanajibu. Wakati huo huo mdahalo unatuambia kwamba upo kama ulivyopangwa. Sasa ni tukio lipi ambalo pengine litarushwa kwenye ama yatarushwa yote kwa wakati mmoja na itakuwaje?
Kusema kweli hapa patakuwa na mushkil kwa sababu ukitazama upande wa vyombo vya habari, tuseme televisheni zile kuu zote pamoja na vituo vya redio, wote watakuwa wanaelekeza macho yao upande wa mdahalo wa kitaifa ambao unafaa kujumuisha wagombea urais wote wanne akiwepo Raila, na hapana sababu yoyote ya mtu yeyote yule katika chombo chochote kile cha habari kurusha matangazo hayo ya Raila kando na yale ambayo yamepangwa kitaifa, kwa sababu kumbuka, vyombo vya habari vimejumuisha mpango huu wale wamiliki wa vyombo vyote vya habari wa kibinafsi na serikali na kadhalika. Vipo pia vituo vya redio zaidi ya 200 ambavyo vipo katika mpango huu. Kwa hivyo huenda Raila akategemea tu mtandao wake katika tovuti yake ya kampeni kurusha matangazo yake. Iwapo pana yeyote ambaye atafanya mdahalo tofauti, basi atajipata katika hali ya usaliti kwa vyombo vya habari.
Naam, Mutegi, salia hapo hapo ni msikie pia Odeo kidogo. Odeo, wewe ni mgombea na ni mwanasiasa ambaye unatoka UDA, muungano wa Kenya Kwanza ambako anatoka Dr. Ruto. Mmejiandaa vipi kwa mdahalo huu na pia mapokeo yenu, mmepokea vipi taarifa za Raila kusema hatoshiriki na nyie jukwaa moja kwenye huo mdahalo?
Asante sana ndugu, na pia ni vizuri kukaribisha wenzetu kwenye huu mjadala. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kusema ni kwamba mwanajeshi hahitaji kujitayarisha ndiposa aende vitani.
Ndio.
Huku Kenya Kwanza, ukimwangalia naibu wa rais ni mtu yuko tayari kwa majadiliano, kwa uongozi, kwa mkabala wowote, wakati wowote. Na ndiposa jambo la kwanza ukiangalia hata wanasema that is a known fact. Ukiangalia mahali kama Kenya, William Ruto is a very good debater. Na hiyo ndio mojawapo ya kitu ambacho kilifanya mgombea wa Azimio akose kuja kwenye mjadala huu, kwa sababu yapo mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakisemwa kumhusu kwanza kabisa William Ruto kwenye mitandao. Na mimi kama mgombea wa wodi huku kwenye mrengo wa UDA ningependa sana mpinzani wetu kwenye mrengo wa Azimio pia aje, ili kama kuna maswali, kwa sababu ni mjadala. Na ndiposa hata mimi niliona vizuri sana Profesa Wajackoyah aliposema ni vizuri ni watu wanne, ni vizuri wawe pale pamoja kuliko kuwatenga wengine huku wawili kwingine wawili. So kwangu mimi hata kama mjadala utaendelea, lakini hautakuwa na ile hadhi ambayo tulikuwa tunatarajia iwe. Na pia kwangu it's a bit a disappointment, kwa sababu mtu wa kiwango cha mtu kama mgombea wa Azimio Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu kukosa kuja kwa mjadala wakati ambapo Wakenya wanatarajia mengi sana, hata naye awe na uwezo wa kumuuliza Ruto maswali yaliyokuwa nayo.
Anasema kwamba hawezi kushiriki jukwaa moja na Dr. Ruto ambaye anaweza kusema chochote au kufanya chochote ili apate madaraka, na tunafahamu katika kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea, Ruto amekuwa akitajwa sana kwamba ni mtu ambaye hasira yake iko juu, labda pengine anahofia anaweza akapata madhara.
Ndugu yangu, unajua kiongozi ni mali ya umma, na kiongozi anayeogopa kusikia lolote ama kuulizwa lolote, inamaanisha ana lile neno analoficha. Na ile siku kiongozi anakuambia ati anaogopa kuonekana kwenye umati ama kwenye jukwaa na mtu atakayemuuliza, mimi kile kitu najua si ati William Ruto sio wazimu ataenda kumtusi. Akimuuliza swali kuhusu labda yale maneno yanahusu uongozi na hadhi yake kama kiongozi, sioni kama kuna makosa. Na mimi hata najua kuna sheria za mjadala na hizo sheria lazima zifuatwe, vile tuliona kwa ile ya deputy, kwa sababu yapo maswali mengi sana kwenye hii mirengo yote, yapo maswali mengi sana kuhusu hawa watu. Ile wakati mwingine uliniuliza kuhusu hadhi ya kiongozi na mambo hayo yote, ni vizuri wakiwa pale. Unajua saa hizi tumekuwa tukiona huyu akiwa pale anauliza huyu anamjibu hivi. Sasa tunataka wawe pale, muulize lile swali ulikuwa unauliza huko kwa umati ama kwa kanisa, ajibu hapo. Ndiposa sisi wa Kenya tukuwe na uwezo wa kuamua kumbe alikuwa anasema ukweli. Kwa sababu kama tupo kwenye jukwaa moja, waniuliza swali, kama ni ukweli si ninajibu. Ukweli hausahauliki, lakini kama ni uongo si pia huko hapo.
Sasa Odweo, sasa shida ni kwamba kipindi cha nyuma Ruto amekuwa akishutumiwa kwamba kuna wakati alitaka kumnasa kibao rais na pia baadhi ya viongozi wakasema ni mtu ambaye muda wowote anaweza akakuwasha kofi. Labda pengine Raila ameogopa na unajua pia naye ni mzee, pengine labda ameona mambo yanaweza akawa magumu upande wake.
Sisi kama watu wa Kenya Kwanza tunaruhusu. Unajua sasa saizi kwa miaka 4 iliyopita alikuwa anatembea na military choppers. Kwa hiyo mjadala, kama anaogopa usalama wake, tunaruhusu kuwe hata na wanajeshi hapo kando yake. Wamlinde kabisa kama wanaona Ruto anaweza mzaba kofi. Lakini sisi kitu tunataka ni kuna maswali yamekuwa akiibua kwenye mikutano yake ya hadhara na kuna yale pia William Ruto amekuwa akiibua. Tungependa hayo masuala waangaliene macho kwa macho kama wanaume, kama viongozi, watueleze mbele ya kila mtu. Lakini mambo kusema ati mwingine anajificha kwa nyumba huko, mwingine anakaa wapi, mwenzangu, hapo siwezi tarajia kwanza sana kwa kiongozi wa hadhi ya Raila Odinga, kwa sababu ukiona vizuri in 2017 Uhuru alisusia na watu wa Raila na mrengo wake walimshtumu kabisa. Sasa mbona sasa hivi yeye aone hataki kuja mjadala?
Naam, shukran sana Kennedy kwa ufafanuzi huo. Turejee kwake Francis, na tutarejea pia kwako huku tukiendelea kumtafuta bado Ruth Ambogo. Francis, si mara ya kwanza hili kujitokeza kwa mgombea urais kuto kushiriki pengine ama kusema kwamba hatoshiriki katika mdahalo. Hii imeonekana kuwa pengine na athari zozote katika miaka ya nyuma. Francis Mutegi, kama unanipata.
Nimepata swali lako vizuri. Nilikuwa nasema kwamba mwanzo kinaya ni kwamba kila anapojiondoa mgombea urais katika mdahalo mwishowe huibuka mshindi. Sijui hilo lina taswira gani wakati huu, kwa sababu mwaka 2007 Uhuru kumradhi, Mwai Kibaki marehemu mwenda zake alijiondoa katika mdahalo. Vivyo hivyo mwaka 2013 Uhuru Kenyatta akakosa kufika, mwaka 2017 akakosa kufika, na kila nyakati haya yalitokea, mgombea urais ambaye hakufika mdahaloni aliibuka mshindi. Sasa sijui wakati huu kama ndo mbinu Raila anataka kutumia, kwa sababu amekuwa akijitosa katika ulingo huu wa mdahalo kila uchaguzi kati ya hizo tatu, na sasa wakati huu anahisi pengine bahati ya mtende ipo katika kutojitokeza. Lakini Olweny pia amezungumzia swala la mwanaume ni kujitosa ulingoni, anaonekana arushe miereka yake aweze kujulikana na aweze kujitambulisha kwa umma na apate kujulikana uwezo alionao. Kinachotofautisha hawa wawili na pengine ndicho haswa kinamtisha Raila Odinga, ndio maana anaona ni heri kutoshiriki, ni kwamba hivi sasa Raila ana umri wa miaka 78. Hilo ni tofauti kubwa na Ruto ambaye sasa anaelekea miaka 56, na hiyo tofauti ya takriban miaka 28 hivi ni ishara kwamba wawili hawa kwa uwezo wa kujieleza, kuzungumzia na pengine kufafanua hoja zako itakuwa kubwa mno katika kipindi cha dakika 90. Ukimsikiza mzee akijieleza anaweza akawa na busara kabisa na uelewa anachosema, lakini umsikize kijana mwanawe ambaye anazungumza, kwa sababu Ruto nusura awe mwanawe Raila, utaona tofauti kubwa sana katika njia ya kujieleza, haswa ikizingatiwa kwamba pana sheria, pana muda ambao unazingatiwa na wanahesabiwa dakika mbili mbili kila mmoja. Kwa hivyo hilo pia linamfanya awe wasiwasi. Alafu pia Ruto ameibuka mtu ambaye anaweza akakwambia lolote liwe ni la kweli ama si la kweli, na kwa njia ambayo kwa njia moja au nyingine ataficha hata anaposema urongo, kwa sababu Olwenya angependa kukwambia, lakini Ruto pia ameibuka na hali aina hiyo, na pengine hilo ndio pia linaleta tatizo upande wa Raila. Na ukizungumzia pia leo mdahalo wa wagombea wenza, hali ilivyokuwa ni kwamba yule Martha Karua aliibuka pale kama mtu mwenye utulivu, japo kihistoria tunajua ana hamaki za kujibu masuala bila kuogopa, ana ule ubabe wa kipekee, lakini wakati huu alijishika mashiko na kusalia na uadilifu wa aina yake, ilhali yule mgombea mwenza wa Ruto ambaye ni Rigathi Gachagua aliibuka na ubabe wa kipekee. Alijaribu kwa vyovyote vile kwa mazungumzo yake kuficha yote yanayoibuka asi kwa upande wa kampeni zao na kumtetea Ruto na kumpiga vijembe rais. Kwa hivyo hayo pengine hiyo mihemko ndio inafanya wawe na sababu haswa ya kutotaka kushirikiana na Ruto, kwa sababu hata katika jukwaa la kampeni amekuwa akirusha vijembe vya aina yake upande wa Raila kila wakati, anamuita mzee wa vitendawili. Kwa hivyo hilo pengine ndo linamtisha kidogo, na ndio maana Raila hataki mabishano katika umri wake pengine.
Lakini Mutegi, tafsiri ya Wakenya kwa wagombea hawakushiriki katika midahalo hii ambayo wanahabari wamekuwa wakiandaa ni ipi katika kushiriki na katika kuto kushiriki?
Bila shaka kila mmoja angalipenda kila mmoja wao wagombea ashiriki, na ndio maana mipangilio ikawekwa kuhakikisha kwamba kila mmoja wao atajumuishwa, ataalikwa na hawe amepewa nafasi na makaribisho, na ule mlahaka kila mmoja anafaa kupewa ulikuwa ushaandaliwa, akiwepo Raila Odinga. Lakini kwa upande mwingine pia nahisi kwamba hii ni mbinu ya Raila kujaribu kupunguza kasi ambayo Ruto ananuia kuja nayo katika mdahalo. Na natazamia kwamba ukifika wakati fulani Raila atawashangaza wale na atafika pale katika mdahalo kwa sababu pengine ni mbinu yake ya kupunguza ile hari ambayo pengine mwenzake atakuja nayo katika jukwaa lile. Ila asipokuja, bila shaka kila mwanahabari atahisi kwamba kwa njia moja au nyingine Raila amewaangusha kwa bidii ambayo walifanya katika mipangilio hii, na ingalikuwa bora zaidi kama wote watashiriki. Na alivyosema pale Olwenyi ni kwamba mgombea watatu maarufu zaidi ambaye ni George Wajackoyah, ni profesa huyu mwenye sera ambazo kwa njia moja au nyingine zina utata. Amesema kwamba hataki mdahalo huu ufanywe kwa awamu mbili, kwa sababu awamu ya kwanza imepangwa wagombea ambao hawajahitimisha 5% kwenda juu ya umaarufu kuambatana na kura za maoni, naye sasa angali dahala pamoja na bwana Mwaure ambaye ni wa chama cha Agano. Lakini sasa anasema angalipenda wote wanne, kwa sababu si wengi, wawe katika jukwaa moja, na huenda pia akatumia hilo kuwa sababu yake ya kutofika kwenye mdahalo, hali ambayo bila shaka itasambaratisha shughuli nzima, kwa sababu mdahalo wa awamu ya kwanza utakuwa na mgombea wa Agano peke yake, ule wa pili iwapo Raila kweli haji, basi utasalia na Ruto peke yake, kwa hali ambayo bila shaka itashusha hadhi na matarajio ya watazamaji.
Na ameendelea kusalia nasi Mutegi, tukirejea kwake Kennedy. Kwa upande wenu Kenya Kwanza, tayari mdahalo wa wagombea urais katika nafasi ya unaibu rais umefanyika. Hii inawapa taswira gani kuelekea hapo baadaye katika mdahalo huu wa wagombea katika nafasi ya urais?
Unajua, Kenya Kwanza kuna ajenda, ajenda ya wananchi, ajenda ambayo si haijaambatana na historia sana. Na kama una ajenda then hauwezi kuwa na shida ya kujieleza kwenye umati wowote, kwenye mjadala wowote. Sisi kama Kenya Kwanza, ajenda yetu inajulikana. Ajenda ni ya kuinua maisha ya mwananchi wa kawaida. Hiyo ajenda ndiyo tunauza kila siku, mchana na usiku, mahali popote. Kwa hivyo kujiandaa kwetu kunatokana na hiyo ajenda. Mimi kama Kennedy Odweyo, hata ukiniamsha saa 6 usiku niambie Simama kwenye jukwaa hapa, fanya debate na hawa wania wengine wote. Mimi nitafanya debate kwa sababu niliingia kwa uongozi na agenda. Sasa kama Kenya Kwanza kuna vitu mbili, kuna hiyo agenda na kuna ile pia makosa tunajaribu kurekebisha. Kuna yale maneno yalijitokeza na watu wanasema labda naibu wa rais upande kwa ile debate alipia off kidogo akiongea mambo ya rais, lakini wajua sisi kile kitu mimi huwa nasema ni kwamba tunachagua watu na hao watu tunawapa ofisi, lakini sasa inafika wakati mtu akifanya makosa watu wanataka tulaumu viti, tulaumu kompyuta, tusiwataje majina. Kwa hivyo sisi kama Kenya Kwanza tuko tayari kwa mdahalo, tuko tayari kwa uchaguzi, na tungeomba sana mpinzani wetu mkuu aje, kwa sababu sasa kama anatoroka debate inaonekana hata kwa uchaguzi atatoroka ndugu. Sasa sisi tuko tayari na hii kazi na kama naibu wa rais, yale mambo watu wanasema, nataka kueleza ndugu yangu Mutegi, na yeye unajua yeye sasa kama mwanahabari anaelewa hii mambo. Kuna yale macheche watu wanarusha, pande zote zinarusha. Huko kwingine hata si naibu wa rais Ruto peke yake anarusha, hata huko kwingine. Unajua ukiwa huko nje ukiongea na watu ni tofauti sana na ukiwa kwenye mdahalo ambapo mnaketi chini, na haya maswali yametengenezwa na waandishi wa habari wenye nyadhifa zao kuu na wenye heshima zao, wenye wanajua maswali ambayo wanauliza ni mambo yanahusu wananchi. Na kama ni mambo yanahusu wananchi, basi kama ndugu yangu Mutegi anasema mzee hawezi stahamili dakika 60, basi atastahimili miaka 5 kweli?
Sawa sawa. Na hapo hapo sasa kama mdahalo na unakwenda kufanyika kuona mgombea mmoja ambaye atashiriki peke yake, unaona hii inakwenda kuwaathiri vipi nyie? Itawaongezea umaarufu ama itawapunguzia? Kwa sababu mwenzenu ambaye mnakabiliana naye kwa karibu hatakuwepo kwenye huo mdahalo.
Unajua ndugu yangu, the only difference na mdahalo, tuseme sasa mgombea wetu akiwa peke yake, tofauti na ile siku tulilaunch manifesto, kwa sababu mambo anayoenda kusema yanayohusu wa Kenya ashayasema kwenye kulaunch manifesto. Akikuja pale labda watauliza tu, ho, we tumesikia umefanya hii, hii tabia yako nini, tutafanya aje? Umuhimu wa mdahalo ni kuwe na hao wawili wote wagombea, ama kama ni wanne, Wakenya waweze kuwapiga msasa, kwa sababu wanasema the ability of a man is known when a man is pushed to the wall. Kwa sababu pia tunataka tuone pale, unajua huko nje kwa campaign it's a monologue, we unaambia watu tu zile vitu labda wanataka kusikia, lakini kwenye ule mdahalo this is a controlled environment where maswali zinaulizwa zinazohusu wa Kenya. Kwa hivyo sasa huyu akiwa peke yake ni kama bado ameenda tu kulaunch manifesto, ni kama ameenda interview. Lakini kazi purpose ya hii mdahalo ilikuwa Raila Odinga asimame hapa, William Ruto asimame hapa. Wakishasimama hivyo, kama kuna swali lolote huyu ako nalo kwa mwenzake, ama kuna neno lolote, kwa sababu kuna ile maneno unasema kama hayupo. Sasa ndio nimesema kama wewe ni mwanaume, kama unaona mimi niko na hii na hii na hii, niulize mbele ya hapo na nitakujibu. Lakini sasa nisipokuwa itabaki tena ilikuwa ilikuwa ilikuwa. Hatutaki ilikuwa. Sasa tunataka wanaume wote wasimame hapo, watu kama sisi sasa wenye wanaangalia siasa in a different from an intellectual perspective. We want to know what these leaders are capable of.
Sawa.
Tukishajua uwezo wao na kustahamili mambo kama hayo ni vizuri, lakini akiwa mmoja, mimi kwangu haina uzito, haitatuongezea sisi point zozote kama mrengo.
Sawa sawa, na tumsikize Mutegi. Tulikuwa tunazungumza siku kadhaa zilizopita habari ya umaarufu, nani ambaye anaonekana pengine uchaguzi ukifanyika sasa hivi anaweza kuwa rais, na mara kadhaa Raila amekuwa akishika usukani, lakini wakati fulani pia William Ruto naye amekuwa akiongoza. Katika mazingira kama haya ya mjadala kuhusiana na huyu kajitoa kwenye mdahalo na huyu atashiriki, pengine unadhani sasa katika hali kama hii ni nani ambaye unaona uchaguzi ukifanyika sasa hivi anaweza akashinda urais? Mutegi.
Bila shaka tukifanya uamuzi wa aina hii tutategemea tu kura za maoni ambazo zimetolewa hivi majuzi, na la punde zaidi lilionyesha upande wa mwambao wa pwani katika kaunti 6 za eneo hilo zinazojumuisha Tana River, Taita Taveta, pana Kwale, pana Kilifi, pana Lamu, pana Mombasa.
Na katika kaunti hizi zote kila eneo ilikuwa dhahiri kwamba Raila Odinga alikuwa anaongoza dhidi ya Ruto, isipokuwa eneo la Lamu ambalo kwa miaka mingi limekumbwa na tashwishi kwa sababu ya matatizo ya kiusalama kutokana na shughuli za Al-Shabaab katika msitu wa Boni. Hapa kidogo walikuwa nusura wawe sawa kwa sawa, kwa sababu Raila alikuwa na asilimia 33 wakati Ruto akiwa na asilimia 31, na Raila alikuwa mbele japo kwa pointi 2 peke yake, ilhali idadi kubwa ya wengine waliosalia hawakuwa wamefanya uamuzi, takriban asilimia 20. Kwa hivyo kura ikapigwa leo kuambatana na hizo kura za maoni, Raila anafaa kuibuka mshindi iwapo zina ukweli zile kura za maoni. Japo ukitazama pale nyuma kwa kipindi cha miezi 4-5 kwenda nyuma, utakubali kwamba Ruto alikuwa na umaarufu mkubwa sana kote nchini na alikuwa mbele kwa asilimia kubwa sana wakati ule, ikiwa takriban asilimia 47 kwa asilimia 28 ya Raila. Lakini katika kipindi cha miezi miwili iliyopita taswira imebadilika na wakabadilishana nafasi hizi, na Raila sasa anaongoza kwa takriban asilimia 45 kwenda juu, na nikidhani ya kitaifa iliyofanywa mwisho ilimpa asilimia 51 wakati Ruto akiwa na asilimia 37, na hali hiyo imeendelea hadi sasa mpaka pengine tusikie kama kuna nyingine itatolewa, kwa sababu sheria inasema lazima kura za maoni ziache kutolewa takriban wiki 2 kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo kama kuna yote itatolewa, inafaa kutolewa leo ili kumaliza shughuli hiyo ya kura za maoni.
Sawa sawa.
Lakini la msingi kuangazia ni kwamba pametokea utata katika wikendi iliyopita kuhusiana na uwasilishaji wa karatasi na vifaa vya kupigia kura, utata ambao umeleta tatizo kubwa sana kiasi kwamba tume ya uchaguzi IEBC imekuwa katika upinzani mkubwa na polisi, haswa idara ya upelelezi DCI, ambapo wamekuwa wakibadilishana taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu yupi wa kulaumu kuhusiana na kuwasili kwa raia wa Venezuela watatu ambao walifika na karatasi za kura wakiwa watu binafsi, hali ambayo ilileta utata mkubwa, na Ruto akaibuka kumtetea mno yule mwenyekiti wa tume IEBC Chebukati na kadhalika, kuitetea tume na kusema polisi wanaingilia shughuli za tume, hali ambayo pia imeibua maswali kuhusiana na iwapo Ruto ana wajibu wote katika shughuli za watu hao, kwa sababu kulingana na DCI palikuwa na jambo ambalo walikuwa wanafanya aliambatani na jukumu ama wajibu wa IEBC, na IEBC ikajipata katika kona mbaya. Sasa hawajazungumza tena kueleza iwapo kweli pana ukweli kuhusiana na DCI inachodai kuhusu hizi karatasi ambazo ziliingishwa nchini katika njia ambazo ni fiche fiche, hazikujulikana kwa polisi. Kwa hivyo hilo pia kidogo limeibua utata katika siku mbili zilizopita.
Naam, Naam, shukran sana na asante sana. Tumalizie kwa Odweo, kwa uchache tu Odweo. Umesema nyie mna ajenda ndio maana mna ujasiri wa kwenda kwenye mdahalo, lakini ajenda hizi hazionekani kukubalika na wananchi walio wengi kwa sababu kura nyingi za maoni, opinion poll, zinakuwa zinamweka Raila mbele ya William Ruto, na kusema kwamba Raila hana ajenda, lakini anakubalika na wengi ambao wanatoa maoni yao. Hili haliwatishi pengine kwamba mnaweza mkashindwa kwenye huu uchaguzi? Kwa uchache.
Kwa kimombo huwa anasema politics is a game of numbers, na wale wanaoshinda uchaguzi ni wale watu wanatafuta numbers, not fame. Kwa sababu nimekwambia huo mrengo ule umaarufu Raila ako nao ni ule wa historical, Ile populistic one. Ukitaka kuelewa vile uchaguzi, vile William Ruto atashinda uchaguzi, unaangalia uchaguzi mbili ambazo zimepita, ya 2013 na 2017. Walishinda vipi? Walishinda na mikoa sehemu mbili tu. Kuna ile ilikuwa mikoa ile ya Mount Kenya na kuna ile ya Rift Valley. Hiyo mikoa walishinda nayo 2013, wakashinda nayo 2017. Raila alikuwa na hizi zingine zote ina majoritarian system. Sasa kwa sasa hivi William Ruto bado ameshika hizo sehemu zake mbili 100%. Lakini kwa miaka 9 iliyopita William Ruto amekuwa akizunguka kwa zile sehemu sasa za Raila Odinga akivuta kidogo kidogo. Sasa ukiangalia sasa vile uchaguzi unakuja hivi, kura tayari Ruto akishakuwa na hizo mikoa zake mbili, Mkoa wa Magharibi karibu anafika 50-50. Mkoa wa Pwani amechukua kadhaa. Raila Odinga kwa sasa amebaki na kura tu za
Naam, na tuomba radhi hapo, mawasiliano yamekatika, lakini nakushukuru sana Kennedy na vile vile Francis Mutegi, asante sana. Na tulikuwa tunamtafuta pia Ruth. Kennedy, malizia hapo, ilikatika kidogo, malizia hapo hoja yako.
Ndiposa nilikuwa nasema hizo kura ya maoni ni mzuri, lakini sasa ukiangalia siasa ya hii mwaka, siasa ya hii mwaka itashindwa. Watu wengi wanampigia ule mtu ambaye maneno yale anayoyasema na ajenda akonayo inazungumzia shida zao kwa lugha yao. Kwa sasa hivi ndio nimekueleza hizi ajenda za makamu wa rais William Ruto ndizo zinaguzia maisha ya mwananchi, na sio zile ajenda zimetengenezwa jana. Hii ni kitu amekuwa akisema for more than 4 years. Ameanza kuuza hii mambo ya bottom up, kusaidia mama mboga, kusaidia watu wa bodaboda, kusaidia watu wa rejareja. Hao ndio wapiga kura wanaoamua nani anakuwa rais. Na ndiposa unaona hata hizi opinion polls, hizi kura za maoni si ati ziko mbali sana, zinacheza hapo hapo tu karibu, lakini sasa ukienda kwa ground watu wanamtambua ule mtu ambaye anaelewa shida wanazopitia, na huyo mtu ni William Ruto.
Sawa sawa. Na shukran sana, asante sana Odeo, na tutazungumza mengi zaidi, siku bado zipo na tunaelekea tarehe 9 mwezi wa 8 kwenye uchaguzi. Asante sana na tutakukaribisha tena kwenye mjadala mwingine kuhusiana na yanayoendelea kwenye uchaguzi wa Kenya. Shukran sana.
Shukran.
Pengine kabla ufunge
Naam, kidogo sana Mutegi, muda umetuishia.
dakika moja, tunataka kufafanua kwamba pengine lile ambalo Lwenya ambalo hajafafanua zaidi ni kwamba naibu rais angali ofisini na amekuwa serikalini kwa miaka 9 iliyopita.
Ndio.
Kwa hivyo haya yote ambayo anapendekezea watu pia ni mambo ambayo alikuwa ameyapendekeza baadhi katika kipindi chake cha pili mwaka 2017 na 2013. Pengine hapo pia ndio maana panatokea na hiyo hali ya kwamba watu hawezi wakaamini sana uwezo wake wa kutimiza. Hilo pia linaibua swali.
Naam, shukran sana Mutegi, tutazungumza mengi zaidi, bado tuna muda wa kuongea mengi kuhusiana na uchaguzi wa Kenya, na asanteni sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha mjadala huu. Tuna mapumziko mafupi, tarejea muda si mrefu.